Sisi Wizara ya Kilimo tuta establish display center katika jiji la kibiashara la Shanghai. Pale mwaka 2018 serikali ya China iliipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania square mita 100 ambayo itatumika kwa ajili ya kudisplay mazao yetu. Kwa hiyo nini tumefanya? Tumekubaliana na balozi wiki ijayo atuletee gharama zinazohitajika kutengeneza hiyo display, namna gani itasimamiwa. Hatutomtoa Mtanzania kutoka Tanzania kumpeleka kule, lakini nadhani hiyo display ubalozi utacoordinate kupatikana kwa mtu atakayekuwa anaisimamia, kwa sababu bila kujimarket katika soko hamwezi kujulikana mnazalisha nini. Kwa hiyo tumeamua tutaanzisha a display ya mazao ya kilimo katika soko la China na katika jiji la kibiashara la Shanghai. Lakini pamoja na hilo tutaanzisha bonded warehouse ambazo zitakuwa za kwetu, ili wafanyabiashara wetu wakinunua mazao huku waya export moja kwa moja wakayaweke katika ile bonded warehouse ili tuweze kuuza. Dunia kwenye biashara imebadilika. Yaani mteja sio asafiri aje Mbinga. Mteja anataka apate zao lile pale kwenye eneo lake la jirani. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Balozi ametueleza kwa kina nchi za Afrika ambazo zimeshaanza kufanya hivyo. Ethiopia wanafanya hivyo, Ghana wanafanya hivyo, lakini nchi kubwa ambazo zinafanya mazao ya kilimo kama Brazil wameestablish their own display center katika jiji la Shanghai. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tumekubaliana kwamba by next week watuletee cost, na sisi kama serikali tutaomba mamlaka tuweze kupata hizi fedha ili tuweze kufungua display center ya mazao ya kilimo China, ili China ijue Tanzania ina maharage aina ngapi, yenye ubora gani, ina sesame, ina ufuta wa aina ngapi, wenye ubora gani, ili yule mnunuzi, kampuni kubwa aingie kwenye display zile zetu zielezee mazao yetu, sifa zake. Tumekubaliana na hizi kampuni nne kwenye maongezi kwamba soya inayozalishwa Tanzania ni non-GMO. Wenzetu kwingine wanako import kutoka kwao, soya zao ni GMO. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuuza soya yetu kwa bei ambayo inafanana na GMO crop. Kwa hiyo tumekubaliana na zile kampuni nne watakaa na balozi wetu kwa ajili ya kuestablish a premium price kwa ajili ya soya yetu ili tuweze kujiuza, kwa sababu sisi our competitive edge kwenye mazao ya kilimo mojawapo ni kuwa kwamba mazao tunayozalisha ni non-GMO compared na wenzetu tutakaoenda kucompete nao katika hilo soko. Lakini kwenye kikao vile vile leo nimemwomba balozi afuatilie kwenye mamlaka ya China. Walituletea variety nne za mbegu za tumbaku. Tumeshazifanyia majaribio na zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo tunawahitaji wao waje kwa ajili ya process ya kuverify na kuweza kucertify ili tumbaku iuzwe straight wapi? China. Jingine tumekubaliana pale katika conference, nimemwomba balozi aweze kufanyia kazi swala la zao la kahawa na zao la avocado ili tuweze kuuza straight China avocado. Avocado yetu sasa hivi itatoka Tanzania itanunuliwa na watu kutoka Kenya, jambo ambalo sio dhambi, halafu wao ndio wana export kupeleka China kwa sababu tayari kuna government to government agreement kwenye swala la avocado. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuanze mchakato wa mazao ya mboga mboga na matunda kwa ajili ya kuuza moja kwa moja katika soko la China.